Tungependa kushauri mambo machache ambayo tunaona ni muhimu yakafanyika ili tuweze kupiga hatua kwa haraka. Jambo la kwanza ambalo sekta binafsi ingependa kuishauri serikali ni kubadilisha na kuboresha mifumo ya kodi. Overhaul tax collection and administration system. Sekta binafsi inashauri mifumo ya kodi ifanyiwe marejeo na maboresho. Ni wakati muhimu kwa mifumo yetu kuangaliwa upya ili kuondoa migongano kati ya taasisi zinazotoza kodi na walipa kodi. Na katika hili tungeomba ushauri wa aliyekuwa waziri wa fedha na mipango wa awamu ya tano ambaye sasa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, aliyoutoa tarehe 7 mwezi wa 6 2019 katika kikao cha Baraza la Taifa la Biashara TNBC ambacho kilifanyika Ikulu Dar es Salaam.
Mimi nafikiri kwamba mfumo wetu wa kodi na tozo umekuwa kuukuu. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho ambapo kama taifa tulifanya a comprehensive review ya mfumo wa kodi, tozo, mapato yote ya serikali na matumizi ilikuwa mwaka 2009. Ninavyoona mimi ni kwamba sasa uchumi umebadilika, tunaendelea kutumia mfumo ambao ni out of date. Ndio maana nafikiri malalamiko ni makubwa sana. Tunatumia koti ambalo pengine ni dogo au limechoka. Mheshimiwa Rais, nafikiri wakati umefika pawepo tena, wakati ule ilikuwa ni Presidential Commission of Inquiry into Public Revenues and Expenditures. Nafikiri aliongoza Mzee Mtei wakati ule. Nafikiri wakati umefika wa kuliangalia jambo hili.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.